Mtazamaji, sasa tuvae sare za spoti ambapo maandalizi yote yamekamilika kabla ya majaribio ya mbio za magari za Equator yatakayoandaliwa kesho katika mkondo wa Loldia wenye umbali wa kilomita 5.4. Mbio hizo za majaribio zitaamua jinsi madereva watakavyoorodheshwa kuwa kwanza mashindano hayo siku ya Jumamosi.
Taasisi ya mafunzo ya KWS imekuwa na shughuli nyingi katika kipindi cha siku mbili zilizopita, huku magari hayo yakikaguliwa kabla ya mbio hizo. Mjumbe wa FIA Musa Locho amekuwa akisimamia shughuli hiyo ambapo magari 30 yalikaguliwa. Huku mafundi wa magari wakiendeleza shughuli zao, madereva walipata fursa ya kukagua mkondo wa mashindano hayo.
It's always challenging because in motorsports, especially FIA, you have new regulations that you have to keep on complying. So it's always a challenging exercise. It's not like business as usual. Every day you expect to do routine. Yes, most of them have complied. Those who have not, we normally give them a window to go and rectify, and they can come back before the start of the event, and they'll be allowed to start.
Kusema kweli mpaka sasa tumeridhika kwa vile tumejitayarisha. Tumekuwa tukijitayarisha kwa miaka zaidi ya miwili na siku ya leo na kesho na kesho kutwa pia Jumapili tutakuwa na wakati mzuri wa kujikagua sisi wenyewe na kukaguliwa na wengine wale ambao wamekuja kushiriki, ndio watueleze kweli kama kuna mahali ambapo tutahitaji kurekebisha.
Wakati wa huo, mkondo wa Jumamosi wa mbio za magari za Equator utashirikisha awamu tatu katika hifadhi ya Soisambu zitakazorejelewa mara mbili ili kukamilisha kilomita 131.96 na mkondo wa barabarani kilomita 257.92 na kilomita za siku 389.88. Karanja David, Darubini Michezo.